Naam, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wanawake ya Serengeti Lite imeendelea leo hii. Mechi mbalimbali zimepigwa katika madimba tofauti tofauti hapa nyumbani Tanzania. Katika dimba la CCM Jamhuri hapa Dodoma, mechi moja imepigwa wakati Fountain Gate wakikipiga dhidi ya CSN Queens na dakika 90 kutamatika kwa 0-0, timu zote mbili zikigawana alama moja, na mechi imekuwa nzuri kwa pande zote mbili, lakini Fountain Gate Princess wameonekana kutoridhishwa na vitendo mbalimbali vya mwamuzi, kwamba mwamuzi alikuwa akionekana kama kuwapendelea hivi CSN Queens, lakini mechi imemalizika salama. Na baada ya kutamatika kwa dakika 90 tumepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Na kwa upande wa kocha wa Fountain Gate Princess alionekana kutoridhishwa na maamuzi ya refari wa mchezo leo.
Very, very shameful. Mtu ana invest mamilioni ya hela, wachezaji wana invest their time, makochi wana invest muda wao uwanjani, and then you see the nonsense ambayo tumeona uwanjani leo. Huo mpira umechezeka live, everybody can see what kind of officiation ambayo imefanyika, na kama tunataka kukuza mpira wa Tanzania, we cannot grow our football kama marefari wataendelea kufanya upuzi kama huu. Kila nafasi tumepata, the video is online. Kila nafasi tumepata, the referee has defended for the team. It's online, everybody can see. So I cannot blame my players, we cannot blame anyone, but it's very shameful. Mimi siwezi sema tumecheza vibaya, tumecheza vizuri. It's very shameful to see what we have seen today. Na kama kuna mtu anataka kuona what I'm saying, the video is online, they can watch it. No, we still have matches to play, but I still insist. If there's fairness, then we can compete favorably. But if there's no fairness, it becomes difficult for our players to work hard. Look at how the players are crying. There's no fairness. How do they fight for something? But if there's fairness, we can really fight. We can meet anybody and we can play. But not with this kind of environment we've seen today.
Lakini kwa upande wa kocha wa CSN Queens, yeye kwa upande wake anasema kwamba alikuja na mkakati wa kuwadhibiti Fountain Gate Princess, kwa hiyo ni kama ameridhishwa na matokeo ambayo amepata kwenye mchezo wa leo.
The game has been tight, but I'm going to try as much as possible so that next game I get my win. So it's like our opponent, they had a hunger of getting the win. So for me, I knew their team, the team I'm going to play. I knew. You get it? I know that team. I planned for them. I planned for them in everything. Yeah.
Mechi nyingine ambazo zimepigwa leo hii, Tiger Queens wameshinda bao 3-0 dhidi ya Amani Queens, lakini pia Alliance Girls wamepoteza wakiwa nyumbani kwa bao 4-0 dhidi ya Simba Queens, wakati JKT Queens na Yanga Princess wakitoka suluhu, dakika 90 zikitamatika kwa 0-0. Lakini pia mechi nyingine ni Mkwawa Queens ambao walipoteza wakiwa nyumbani kwa bao 3-0 dhidi ya Baobab Queens, mechi ambayo ilipigwa katika dimba la chuo cha Mkwawa.